Yes, ni aje mtazamaji wa CarryMastory, it's another beautiful day. Tunakutana vizuri sana kwa ajili ya zile exclusive zote ambazo pia zinafanya vizuri hapa mjini YouTube, au sio? Na mmoja kati ya watu ambao pia leo tuko nao ni pamoja na Ebitoke na brother yake Ebitoke. By the way, pia unafahamu pia Ebitoke ni moja kati ya watu ambao pia wana trend vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, Instagram na YouTube na vitu kama hivyo. Naye Ebitoke mwenyewe anabofya bofya, anajua kitu gani, anaangalia kitu gani ambacho kinaendelea mjini sasa hivi. Ebitoke, inakuwaje?
Fresh mambo.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, nasikia sasa hivi umesahau Kiswahili au tuongee Kiingereza kidogo. You know.
Sijasahau Kiswahili, siwezi kusahau Kiswahili. Kwa nini?
Okay.
Lakini Kiingereza ni extra. Yeah, lazima okay.
Uko vizuri.
Yeah, mimi msanii, kwa natembea nchi za watu, siwezi kwenda nikaongea Kiswahili.
Okay.
Yeah, lazima nitumie English kidogo, japokuwa nitatangaza na nina taifa langu na Kiswahili changu, lakini Kiingereza lazima pia kiwepo.
Okay, sawa. Bro, inakuwaje?
Poa poa sana kabisa.
Uko fresh? Mzee wa mititi.
Kama kaa.
Mtu akizingua anapewa mtiti.
Lakini sichukulike hivyo, sema ndio hivyo, mtu akizingua lazima yuko katika mstari ulionyooka. Unajua si hatupendi mambo yaliyo pinda pinda namna hii.
Sawa. Ebitoke, katika nchi ambazo pia umeshawahi kutembea tembea, ni nchi ngapi ambazo pia umeshatembea? Nimesikia umesema kwamba unazunguka zunguka sana kwenye nchi tofauti tofauti. Nchi ngapi ambazo pia umeshawahi kutembea nazo?
Nchi nyingi. Nimeenda Norway. Na wapi kule mama mjo?
Singapore. Singapore.
Kwa Uncle Bruno ni wapi? Yeah, Belgium. Nimeenda Kenya, Mombasa, Uganda. Pote huko nimetembea, lakini it was private. Sikuweka hadharani kwamba watu waone na safari. It was private. Unajua nilikuwa nimetoka vacation kidogo.
Ah, uko vizuri.
Yeah, lazima niwe vizuri. Kwa nini sio vizuri wakati nafanya kazi? Maisha ni yale yale. Lazima ni have fun, enjoy, nijue mazingira, nijifunze vitu tofauti tofauti. Yeah, something like that.
Okay. Uko vizuri. Unatembea kwenye nchi afu nchi pia unazisahau.
No, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, huwezi kukumbuka vyote. Hapa kichwa changu kina mambo mengi. Yeah.
Zote. Pasipoti yake mimi ndo ninayemshikia, kwa hawezi kukalili nchi.
Na mara nyingi yeye ndo anatekea mambo ya safari nini nini kila kitu. Mimi kazi yangu ni kupanda kwenye ndege na kwenda na kujikuta nchini ya watu.
Sema unawaka, sura ina nuru.
Yeah, of course. I have money, I have everything I need. Kwa hiyo lazima niwake. By the way, natumia products zangu za Ibis Club na Ibis Mask ndo zinafanya ning'ae uso langu na mwanga.
Hii ni tuite ni makeup au ni
Sio makeup, sio mafuta, ni scrub na mask yake. Scrub ya kusugua ngozi na mask kuweka kwa ajili ya ngozi kuwa soft na kuwa smooth.
sio unajichubua?
I never do that, man. I never do that.
Kweli?
True.
Maana uona mkorogo hivi unaingia unakataa, unaingia unakataa.
Hebu jaribu kutafuta. Utafute, yani angalia vidole vyangu brother. Just look at me.
Unaweza kuwa umetupia kidonge.
Why? Kwa nini nifanye hivyo? Mimi siwezi kujichubua. Mimi watu wanajua ni natural. Si ndio mamjio? Kwa hiyo lazima niendelee kuwa hivi kwa sababu watu wengine wanapenda mimi nikiwa natural, hawapendi nikiwa na makeup. Yaani wanapendaga muonekano wangu.
Okay.
Kwa hiyo nikijichubua nitawauzi mashabiki zangu wanaonikubali nikiwa hivi.
Kitu gani ambacho pia ukipendi kwenye mwili wako Ebitoke, ukijiangalia labda uko kwenye kioo mwilini pale unajiangalia sana, bana hapa sijapenda kwa
Napenda mwili wangu wote, lakini kitu kimoja tu. Mungu nisamehe. Lakini miguu yangu mimi sikubali.
miguu hamna kitu.
Mwenzangu na vile miguu yangu isha kongolosha, yani na maisha nilikuwa nafanya fujo kwa miguu yangu imeumia umia. Alafu watu wanachambaga miguu yangu, kwa yani wananipa hasira kuchukua miguu yangu na vile mimi sikubali. Lakini napenda mwili wangu, napenda niwe simple nini.
Okay. By the way, kitu ambacho pia kimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue yako ambayo pia umejitangaza ama umetangaza kuwa utagombea Miss Tanzania 2020 na umeenda kabisa kuchukua form, tumeona. Miss Tanzania 2020, Miss Kagera. Au sio? Hongera sana kwanza kwenye hiyo.
Asante, nashukuru.
Okay. Yeye idea imetoka wapi?
Bana, yeye idea kuna kamati ya fitna.
Tuhamie kwanza upande huu mzee mwenzangu. Unajua hili jambo litakuwa limetoka huku. Hii idea imetoka wapi mzee?
Kama nilivyokuambia kuna kamati ya fitina ambayo ikiongozwa mimi na kuna na DJ Starboy hapo ndani.
Yeah, ndo tulikame up na hii idea, na hata yeye tulivyomwambia akasema also alikuwa na hiyo idea before. Lakini tu tofauti tu ya kuwa na idea kwamba ni kitu ambacho Ebitoke anastahili kuwepo pale kuwa Miss Tanzania.
Kwa Miss Tanzania, Miss Kagera.
Ana vigezo vyote. Ana vigezo vyote na pia ana vigezo hata tunaweza tukasema hata mamisi wengine waliopita huko mbele wakina Wema wakina nani, sidhani kama wana vigezo vingine ambavyo Ebitoke anavyo. Hiyo honestly tuseme tu ukweli. Kwa hiyo Ebitoke ana deserve kusimama katika hiyo nafasi na atakwenda mbali kimataifa.
Ebitoke, una deserve kweli kuwa Miss Tanzania wewe? Miss Kagera.
Yep, mimi na save na vigezo vyote. Okay, tukianza kigezo cha kwanza, mimi ni mrembo, mimi ni mzuri. Afu naita. Okay. Afu nayo brain. Umeelewa? Nina kila kigezo cha kuwa Miss Tanzania. Kwa kama nina vigezo na mimi najua ni mrembo, kwa nini nisiende kushindania? Alafu sio vigezo tu wala urembo. Na pia ni kuweka matokeo chanya kwa mabinti wenzangu wanaoniangalia. Unajua mimi nimekuwa nikiangaliwa na mabinti ambao nawa inspire. Mtu anakufuata na kutumia gazeti, "Ebi, natamani kuwa kama wewe, nini nini, napenda unavyothubutu na nini." Kwa pia wao wananipa nguvu ya kuonyesha kwamba kwenye kila kitu chochote kile chenye nia unaweza. Asitokee mtu akakukatisha tamaa akakwambia no, uwezi. Kwa nini? We uko hivi. No, no, kwa nini siweze? Hata kama hujui nini, hata kama hujui kuongea, hata kama hujui Kiingereza, hata kama hujui kusimama mbele za watu, just go for it. You'll never know. Mimi kipindi naanza kuwa msanii nilikuwa siwezi kusimama mbele ya watu. Mara yangu ya kwanza nafanya interview nililia, naogopa interview. Nikawa nasema no, I can't, siwezi kuwa msanii.
Okay, Ebitoke, mwaka 2006, 2007 Wema Sepetu alikuwa ni Miss Tanzania na alienda viral sana mpaka sasa hivi mjini imekuwa ni talk of the town. Tukizungumzia mamisi ambao pia wameweza kumaintain sana game yake ni pamoja na Wema Sepetu. Hivi unahisi Wema Sepetu unamzidi kweli uzuri?
Kwanza tuanze mwanzo. Kipindi Wema anaanza umisi, mimi nilikuwa ndo naingia darasa la kwanza.
Eh?
Ndio. 2006 mimi ndo nimeingia darasa la kwanza kwa taarifa yako. Halafu mimi siwezi kujifananisha na Wema, wala wewe usinifananishe mimi na Wema. Mimi ni Ebitoke, Wema ni Wema. Kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana nyota yake.
Sasa utofauti wa Wema na Ebitoke sasa hapa nataka niuone. Wema na ya kwake na Ebitoke na ya kwake.
Mimi ni mzuri, huwezi kunifananisha na Wema of course. Mimi ni mzuri, najiamini. Na vigezo vyote, utanifananisha na Wema kweli eh? Kila kitu mimi kipo complete yani. Ndio maana naenda kugombea.
Wema na lishepu lile.
Sasa Ebitoke natural vile za kuongea.
Wema,
Oh my God.
Unaongea vile vitu vile.
Mimi mwenyewe nikitaka shape naenda kuliongeza, lakini sasa silitaki.
kwa maana hiyo unamaanisha kwamba Wema Sepetu aliongeza shape. Unataka maji au?
Sio, sijui mimi, siwezi nikasema aliongeza au hajaongeza. Kwa hiyo mimi sijui kuhusu Wema. Yaani ukiniuliza chochote kuhusu Wema mimi sijui kwa kweli.
Nani sana kufikia fikia kidogo wakati mamisi ambao pia wameenda sana mjini, wakina nani yule Hamisa Mobetto.
Amna anayenifikia. Yaani katika mamisi wote walioenda mjini, amna anayenifikia kwa uzuri na kwa urembo. Yaani mimi ni mrembo namba 1, najiamini. Wengine wote basi tu. Mimi ndo nafaa kuwa Miss Tanzania mimi. Mimi ndo nafaa nilibebe taji, mimi ndo nafaa nitangaze nchi, sio wengine. Wengine zishapita, yani sasa hivi ni Ebitoke. Wengine zilipendwa. Sasa hivi ni mimi ni Ebitoke.
Wewe ni toleo la tofauti.
Yaani ukisikia Ebitoke ni tofauti na mtu mwingine yote Ebitoke, yani ukisikia Ebitoke it natural things. Umenielewa? Kwa sasa natural things mama yangu.
Natural nini? Natural? Natural. Twende hapa hapa Ebitoke. Hapa hapa twende. Natural
Mambo natural.
everything.
Tafadhali mheshimiwa, okay. Umeelewa mambo natural huwezi kuyafananisha na mambo fake. Umeelewa? Ebitoke ajikorogi, ukamfananisha na mtu anayejikoroga. Eti Ebitoke yake matako ukamfananisha na mtu anayeweka mashepu. Original kabisa mimi. Umeelewa? OG sivai vigodoro, ukamfananisha na watu wanaovaa vigodoro kweli. Mtoto nimenyoka, sijapinda popote.
Mtoto slim.
Mtoto slimu afu isipokuwa miguu tu iache.
Miss Tanzania vigezo ambavyo pia wanazingatia asilimia kubwa, mimi ninavyofahamu, lazima kwanza uwe mrembo. Sasa kwenye urembo hapo na mashaka kidogo.
Oh, Mungu wangu. Nani kakwambia mimi sio mrembo?
Just look at me, utanifananisha na msanii gani hapo wa kike?
Unamshinda Stella wewe Beyonce Wabuza.
Siongelei wachafu mimi, subiria tuongelee Beyonce wa nani? Wa Beyonce wa Marekani. Yaani huyo ndo mtu ambaye unaweza kunifananisha naye. Mimi usinifananishe na vichaa. Kwani mimi nifananishe na vichaa ambao hajielewi? Watu ambao hawana future, hapo hapo tu kupalamia maisha. Mimi sipalamii maisha na akili, yani ninajiamini kuliko kitu chochote kwa maisha yangu. Ukiona sijajiamini ujue hebi kuna kitu kimemchanganya.
Hapo hapo sasa kwenye vigezo. Kiingereza pia nacho pia huwa unakiangalia kwa sababu huwezi kusafiri nje ya nchi afu kama Kiingereza kipo.
I'm good for English, lakini kwa sasa hivi lazima mimi nitangaze Kiswahili changu kwenye nchi zingine. Kwani watu wote ambao wamefanikiwa ni kwamba wanajua Kiingereza? Angalia Wachina, 100% hawajui Kiingereza, lakini Mchina bado anaingia Tanzania, anawekeza, anaajiri, anafanya nini, anafanya yote. Mimi sana mabosi zangu wa China, unaongea naye Kiingereza hawezi mpaka atafsiriwe. Umeelewa? Kwa sasa na mimi hata kama nikienda Miss World, kama siwezi kuexplain peke yangu kwa kinini, kwa Kiingereza, atakuwepo mkalimani, si ndio? Mimi I need to show my dream. I need to reach my goals. Kwa sasa siwezi kuogopa eti kwa sababu I don't know English. Kila kitu ni kujifunza. Naweza kujifunza Kiingereza na nikajua. Baadaye najua, sio kwamba sijui. I know how to explain myself and talk myself in English.
Sasa mzee wangu Beyonce, bana tena Beyonce bana kanikaa Beyonce. Ebitoke na kaisha darasa la ngapi kwanza?
Ebitoke kaishia form 4 kwa sababu alimaliza darasa la 7, then later on akaenda katika evening classes. Hakuenda kama candidate wa kawaida, alikwenda katika evening classes mpaka akafikia alifanya registration ya mtihani wa NECTA, then ilivyofikia kwenye kufanya mtihani akafanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani matokeo akatokea mazuri. Na tofauti na Miss Tanzania huu ambao anakwenda, nafikiri utamfungulia mawazo na njia mbalimbali. Alikuwa na plan kwenda form 5 na form 6, lakini mimi nikamwambia si watu wote wamekwenda form 5 na form 6, anaweza akaenda chuo, college, akafanya kitu ambacho anakitaka yeye. Alitaka kusoma sheria kama mimi, na mimi mwenyewe pia nimepitia njia kama alikuwa amepitia yeye. Yeah.
Ebitoke umetuambia una Kiingereza kipo kidogo. Si ndio?
Yep.
Vizuri kabisa.
Unataka niseme nini?
Mimi nasikia kiu ya maji. Nataka ninywe maji kidogo kwanza, nataka ninywe maji.
Pole kwa kiu.
Wewe usikie kiu ya maji? Eh?
Nishakunywa maji mengi sana sasa hivi.
Sasa tunapokusema nasikia kiu ya maji kwa Kiingereza wewe tunasema
I need some water. Yeah, lazima useme tu I need some water. Yeah. Si ndio mamjo? Au
nasikia kiu ya maji.
I'm
Hapo amesema nataka maji ya kunywa.
yeah, hivyo hivyo kiu na kutaka maji si ndio the same. Yeah, ndo.
Sasa kiu, I need some water.
Yaani nataka maji ya kunywa ndio vile vile na kiu. Kwa neno hilo moja.
Hapo hapana. Ebitoke hapo hapana.
Lakini mtu kashaelewa I need some water.
Yani Ebitoke, unajua Ebitoke hata hiyo English course yake ameenda kusoma kwa wale wa British, wa Britain. Wana ile general rule ya concept ya English ndio ambayo anaitumia yeye. Ndio maana hata sisi nyumbani unajua tukinapo, mimi Kiingereza changu ni cha Brit, cha kawaida, unaona? Lakini cha Ebitoke sometimes hata mimi mwenyewe nakuwa nashindwa kuelewa kwa sababu ni Kiingereza kile concrete English, unaona? Anatumia general rule ya kwa ajili ya kuweza
Bwana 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 bwana.
hata sisi wenyewe anatuvuruga ndani pale. Yuko vizuri.
Ebitoke bana, mara mwisho nakumbuka uli entertain kwenye mitandao ya kijamii tukasikia kwamba bana we mjamzito. Sasa kule kwenye Miss Tanzania kule mama yangu tena na ujauzito tena na kamimba naona kaka sio bado kapo sio akapo.
Wangu, siku gani umenisikia mimi nasema mimi mjamzito? Mimi kwa mdomo wangu nimesema mimi mjamzito?
Ulisema we mjamzito.
Wala hiyo kauli mimi sikuitamka mwenyewe. Hiyo kauli aliitamka kaka Kitenge, sio mimi mwenzangu. Umeelewa?
Na ulisema mara mwisho umesema bana mimi na mimba ya Mlela sio na nini, maneno akawa mengi.
Hebu muulize kwanza akwambia.
Eti Kitenge.
Mimi yani hata watu wanaoangalia watakuwa ni mashahidi. Mimi ndio nilitamka kauli na nilisema na ilizua mtafaruku kwenye mtandao, nikasema Ebitoke is pregnant. Hiyo kauli ilizua mtafaruku. Mimi ndio nilizungumza ile kauli tukiwa kwenye interview. Mimi tofauti na Ebitoke, mimi ndio niliumizwa sana na lile jambo ambalo Mlela lilifanya kumchezea, kumharibia maisha mdogo wangu. Kwa hiyo still, lakini mimi napenda kumwona mdogo wangu yuko happy, mdogo wangu ana furaha. Kama mtu mwingine anakuja kumharibia furaha yake, then na mimi lazima, unajua sisi ni binadamu, tumeumbwa na nyongo, unaona, tumeumbwa na sumu. Kwa hiyo mimi nilijikuta nimeongea kauli kusudi Mlela aumie,
Kumbe unataka kumuumiza Mlela.
na bado ataumia tu zaidi.
Kwa sababu Ebitoke anakwenda, anazidi kwenda, anazidi kwenda. Hiyo.
Kwa hiyo Ebitoke nayo ikabidi uunge pale bana, mimi na mimba.
Yeah, nilikuwa naumia kaka. Hawezi kunizalilisha kuniacha. Hebu anyway, tusiongelee hayo maswala, lakini ni kwamba mimi nilimsupport kakaangu baada ya kusema kwamba mimi na ujauzito. Kwa nini nimwache sasa? Amesema mimi mjamzito afu nimkatae. He is my brother, siwezi kumkataa. Kwa hiyo nikamsupport nikasema kwamba mimi na ujauzito. Lengo na nia pia Mlela maybe atarudi kwangu. Umeelewa? Unajua wanaume labda mkisikia na ujauzito mnaingia huruma, mnarudi kwa mwanamke, lakini bado hakurudi. Kwa sasa mimi niendelee kujiumiza kwa nini?
Lakini wakati huo ulikuwa unampenda sana.
Of course, nilikuwa nampenda sana kwa sababu nilichagua kumpenda nikampa moyo wangu na kila kitu.
Ila sasa hivi umpendi.
Kwanza hana zamani yote kwangu. Alafu sasa hivi mimi huwezi kunifananisha na Mlela. Mimi sasa hivi ni level nyingine. Mimi ni sasa hivi yani na maisha yangu, na biashara zangu, na pesa zangu, yani mpaka yeye mwenyewe anatamani kurudi. Umeelewa? Mimi huwezi kunifanya.
Juzi kati pia nimemwona kwenye Instagram pale ameposti kwamba ameposti kuna TBT nyingi sana.
Anajipendekeza kwangu. Kwa nini ajipendekeze na ameshanidhalilisha? Yani asitegemee kwamba mimi nitampa nafasi. Au sasa hivi kashaniona naenda majuu ndo anataka kujirudisha. Babu mimi sipokee uchafu. Yani ule ni uchafu, mimi nishautumia nishauacha. Umeelewa?
Okay, na mara mwisho pia niliwahi kusikiaga nani Mlela anasema kwamba wewe sio kaka yake Ebitoke na mna date na Ebitoke. Hivi ile kauli ulisikia Mlela?
Ile ni kauli ya wivu kwa sababu ilifika kipindi Mlela baada ya kuwa anapewa pewa pesa sana, mimi nilivyoingia kati, kwa sababu pesa zilizokuwa zinatoka mimi ndo nikaa nakaa na zile kadi za benki. Ilifika kipindi mimi natembea na pochi ya Ebitoke na milioni 100. Kwa hiyo yule akaanza kinyongo.
Shingapi?
Hivyo vihela vidogo bana, achana navyo tu.
Sisi tunatembea na hela. Kwani pocha kuna hela? Kuna hela?
Tuzione.
Ah, subiria ni moja. No.
Subiri, subiri kitenge ndugu yangu.
Anaweza sisi hatuna hela. Hii hela, hizi hapa hela tunazo. Kwani tusiwe na hela? Lazima matumizi ya leo tu hapa movement.
Matumizi ya leo tu haya.
Kwanza kuna zingine nitoe au zinatosha?
No.
Kaka, mimi siwezi kutembea na 10,000 mfukoni, lazima nitembee na pesa.
Hela gani?
Na kila siku lazima niingie benki nitoe pesa kwa ajili ya matumizi na nini na kadhalika. Milioni 100 hela ndogo.
Kama wadada tu wa mtaani wanasema laki si pesa na hawafanyi shughuli yoyote, sisi kwa nini tuseme milioni 100? Milioni vitu vya kawaida. Swahili Flix wanatulipa mahela kibao, tunaishi, sio hao tu, watu wengi makampuni tunafanya nao. Kitu gani kwani?
Maisha yalivyo magumu sasa hivi, Ebitoke anatembea.
Magumu. Nani kakwambia maisha magumu kaka? Maisha rahisi, maisha simple, watu wana complicate. Fanya kazi, pata pesa. Mimi nafanya kazi napata pesa, kwa nini nilie maisha magumu? Kila siku maisha ni magumu sawa, watu wanasema. Ukiendelea kulia yatakuwa magumu. Umeelewa? Lazima uone maisha ni marahisi.
Okay, tuanzie hapa hapa interview ya Miss Tanzania 2020. Ebitoke kwa mfano leo anatangazwa Ebitoke ndo Miss Tanzania 2020. Kitu gani ambacho utakifanya Ebitoke?
Yani ngoja kwanza nipumue.
Pumua mama, pumua au piga kabisa na maji.
Subiri. Mimi lengo na nia kwenye nchi, kwenye Tanzania ni kusaidia wale vijana wenye rika kama yangu ambao wana ndoto, hawajui jinsi gani wanaweza kutimiza ndoto zao, ambao wanahitaji mawazo, wanahitaji ushauri, wanahitaji kupewa moyo. Kwa sababu vijana kama mimi wamekuwa wakitumika sana. Umeelewa, wakitumika wakihisi zile njia simple ambazo labda watajiuza, watajifanyaje zitawasaidia, lakini kumbe sio. Wananiangalia mimi kila siku nafuata, hebu umetimizaje ndoto yako? Na wewe bado ni mdogo, natamani kuwa kama. Sasa ile inaniumiza mimi. Natamani yani siku nikiwa Miss Tanzania mimi nitatengeneza foundation kwa ajili ya vijana, kuwasaidia vijana kufikia malengo yao, kuhamasisha vijana wasikate tamaa. Mimi nimetimiza malengo yangu nikiwa na miaka 16, nimekuwa mwigizaji nikiwa na miaka 16. Kwa nitamshauri na kijana kama amefail au kama maisha yake ni duni, angalie kile kilichopo ndani yake, angalie kama ana kipaji, so akifanyie kazi. Nitamuelekeza njia ya kufanyia kazi kipaji chake ni kujiamini, kujitambua na kujua nini unafanya ili aweze kufikia malengo yake. Asiwe na tamaa. Wanaume wanawatamanisha kwa pesa ndogo sana. Umeelewa? Mimi siwezi nikatamani pesa ndogo wakati mimi nina mikono, wakati mimi ninasema nina lengo ambao naweza nikafanya kitu nikapata pesa na nikafanya maisha yangu yakawa mazuri. Umeelewa? Mimi ninalea familia yangu sasa hivi. Of course bado mimi ni mdogo. Sina miaka mingi hata wewe mwenyewe ukiniangalia. Lakini kwa sababu nimejitambua mapema nikajua nini nahitaji. Kwa nitamhamasisha binti kijana yeyote yule ambaye ananiangalia mimi.
Ebitoke tumweke kwenye kundi gani hapa kati ya Slay Queen au Sugar Mami?
I'm not slay queen, I'm not sugar mommy.
Si unahonga?
Mimi ni hustler. No, sihongi. Mimi ukiniomba nina shida ninakupa.
Lakini siwezi kukuonga. Mimi nasaidia, sihongi.
Una shilingi ngapi benki sasa hivi?
Siwezi kusema kiasi cha pesa nilicho nacho benki. Yaani niseme ili iweje, nimfaidishe nani? Nina pesa benki, naweza nikasema tu hivyo.
Kwenye Instagram una mbwembwe sana, nikawa najiuliza Ebitoke kitu gani, yani kitu gani ambacho kinafanya vimbe mjini? Yaani unajua kuna watu wengine wanaposti mpaka majumba yao, eh? Wanaposti vitu ambavyo pia wameweza kuvitengeneza. Kitu gani ambacho pia unajivunia wewe Ebitoke kwamba bana mjini mimi navimba labda na kitu fulani?
Yaani kitu ninachojivunia hapa mjini ni kwamba naishi bila mtu fulani. Unajua kuna wale watu ambao wanavimba kwa sababu labda anamtegemea mtu fulani. But mimi, yaani mimi watu wote mnaweza mkaniacha nikabaki na kakaangu, lakini bado nikafanya maisha.
Okay. Last time nakumbuka pia ulipost kwenye Instagram ukasema I can't wait for tarehe 14 mwezi wa pili. Alafu tarehe 14 mwezi wa pili ilipofika ukamdondosha Alikiba pale na manyota nyota mengi sana, makopa kopa mengi sana. Hivi unatamani kudate na Alikiba?
No.
Na nimekuta hapo unasikiza nyimbo zake.
Nampenda Alikiba, mimi ni shabiki yake namba 1 katika wasanii wangu, namkubali sana yule jamaa. Ninampenda sana, yani ninampenda kwa moyo wangu wote.
Hivi kwa nini Ebitoke huwaga kagi na wanaume?
Sasa hapo ndio yale masuala watu ambao wanasema kwamba mimi naingia mapenzi ya dada zangu. Kwa sasa hiyo ni furaha.
Si unamshauri shauri hata siku moja moja yako.
Kwani alikaa na nani na nani na nani na nani? Ambao wewe una uhakika na
Juzi hapa baada ya Mlela ni alikuwa na date na Simko. Nasikia Simko naye kapigwa kibuti.
Sasa hiyo ndio ungemuuliza mwenyewe yuko hapo. Mimi ninachojua ni kwamba Ebitoke ana milioni karibia 700 benki, hizo ndo najua. Yaani vitu ambavyo vinatufanya sisi tuendelee kuishi mjini. Kwa hiyo masuala yake ya mapenzi, ana maisha yake private. Yeye anajua yeye.
Alikataa kuzitaja benki ana shilingi ngapi, lakini zimetajwa na kaka.
Taja. Yani huyo una kielele kweli watu
Vipi sasa Simko yuko wapi sasa?
nani? Hebu usiniulize maswali, niulize maswali ya Miss Tanzania.
Kapigwa chini.
Yaani sasa hivi ndo naelekea sasa kuingia kwenye mashindano ya Miss Tanzania na wakilisha nini Kagera kule. Yaani wewe nione hivi kaka, mimi na future hatari. Hao wanaume achana nao, wananipotezea mimi muda wangu wakati mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi bila wao.
Okay, sawa. Nakumbuka mara mwisho nilisikia pia ulikuwa na date na Benpol kabla ya Mlela, baadaye akaja Simko. Hivi ukiona ile kapo ya Anelisa na Benpol unaichukuliaje?
Mimi naichukulia tu kawaida. Sasa naichukulia kama kapo zingine. Mimi sina hata time nayo mwenzangu. Ambacho nitakaga nishakipata. Sasa kwa nini nifuatia makapo ya watu?
Kitu gani ulikipata?
Hicho hicho kinachojulikana nikitaka mwenzangu.
Sawa. Ebitoke nimeona sasa hivi hili swali pia limuhusu huyu mwana kwa sababu pia na wewe ni comedian, au sio?
Yeah.
Tumeona pia mastaa wengi sana wa comedy kibongo bongo. Tumemwona pia alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni mkali wenu. Tumemwona pia na Dulvan pia wamekuja na ile style ya kujibadilisha kuwa watoto wa kike. Hivi ile comedy unahisi pia bongo ni sawa?
Inategemea mtu njia zake za kufanya komedi yake amezichagua vipi. Kwa mfano kama mtu kama Dulvani tumemjua kama mwanamke mpaka kesho akijifanya akijibadilika mwanamume, na maana ni brand nyingine, mpaka tuje tumzoee, tachukua muda. Na mkali wenu naye kwenda kwenye wanamke, sasa sijajua weather ni huruka, wengine ana huruka mkali na mambo haya anayo. Sasa sijajua, lakini kwa mimi kama mimi siwezi kujibadilisha nikawa mwanamke hata siku. Mimi nabakia kuwa mwanaume, afu wanawake wajitengeneza, afu mimi ndo niwe mwanaume wao, labda hivyo. Hilo nitakuwa labda nimekujibu hapo.
Ukigiza vile huwezi kupitiliza.
Wengi wanapitiliza. Sasa si tuangalia ndugu zetu.
Umesikia? Kwa hiyo Dulvan anaweza akawa Ebitoke.
Mimi najua wale ni wanawake, mimi sijui kama pale kuna mwanaume. Hamna mwanaume. Wewe kama ni mwanaume anapakaje makeup? Eh? Mwanaume anapaka makeup, wewe unaweza kupaka makeup?
Kitu ambayo haiwezekani.
Sasa je, kama haiwezekani sio tayari ni mwanamke? Hao ndio walivyo, yani hao ni wanawake tayari, watafute tu maboyfriend waolewe basi. Waendeleze vipi?
Dulvan na mkali wenu waolewe.
Wote ambao wanajibadilisha wanajifanya sio wanawake waolewe tu.
Ukiona pale comment kwenye Instagram ya haters wa Ebitoke pale unasema aka Ebitoke ni kabaya, afu mimi sikapendi aka Ebitoke, aka anajifanya kanajishaua shaua hivi, unazichukuliaje? Wewe unawajibuje wale?
Yani wananiongezeaga confidence. Ai! Yani katika comments ambazo yani mimi nikitukanwa, kuna yani naweza nikajishaua, yani ndo najishaua gani? Alafu mimi napenda kusoma comment moja moja. Yani mimi matusi mimi Anafanyaga na furahi na cheka, yani ni kwamba kwa sababu anavyonitukana mimi sivyo. Mimi siko hivyo anavyonitukana, mimi najua mimi nikoje. Huo moyo wa udhaifu wa kutukana ulikuwa kipindi kile natukana na lakini mimi sasa hivi huwezi kunitukana katusi kabaya sio nini sio nikalie au nika no. Kwa sababu wale nia yao wanaweza akakutoa kwenye leli au wakakuweka kwenye leli. Umeelewa? Kosa mimi siwezi kukubali kanitoa kwenye leli. Mimi
Wewe unalia pia ukiona comment mbaya ambayo inakuhusu.
nilie? Hapana. Nililiaga kipindi hicho ndo naanza kuwa Ebitoke, nilikuwa naogopa. Yaani mpaka nilikataga kuwa na simu. Nikasema mimi sitaki simu, naogopa watu wananitukana. Sasa hivi nitukane, nifuate hata mbele yangu nifisi nitukane na nitakupiga juu.
Unamtia vita shabiki.
Tia vitasa yani wanitukane humo humo ila nachekea, lakini akija mbele yangu Ebitoke, Ebitoke, nitakudunda.
Okay, Mlela uliwahi kumnunulia boxer ngapi?
Sikumbuki, ni nyingi sana.
Ha?
Aise, nyingi.
Hadi wewe unazijua idadi. Sio tena Ebitoke.
Sasa Ebitoke mzungu. Kwa hiyo vitu akifanya kwenye shopping tunakuwa wote tunazunguka na shopping wote wapi mall zile. Unaona? Kama kawaida afu kwani ni ajabu sana bro. We mpenzi wako mnunuliage vipochi au na sisi tukuseme unavaa vipochi kama kina mkali wenu? Manake ndio hivyo.
Hapana, mimi siye kuvaa vipochi.
Basi ndio hivyo. Sasa wenzako anafanya, wewe uwezo wenzako anafanya.
Tofauti na boxer ulikuwa unamnunulia nini?
Vitu vingi sana, mpa pesa na nini. Nimempa vitu vingi. Mtu mwenye anakuja kwa alialia njaa, nampa, chukua wewe, acha kulia njaa.
Nasikia sasa hivi wanamuita International Mario.
Nani hiyo international?
Si Mlela.
International gani alionao? Yesu wangu, mimi ndo najua maisha yake. Kwa hiyo watu wanyamaze tu. Na sura yake ilivyo nzito hivyo sasa hivi, imevimbiana.
Na Simko naye pia ulikuwa unamnunulia nini?
Wewe, mimi sijawahi kumnunulia mtu. Unasikia nini? Tuongelee mambo ya Miss Tanzania. Yaani sasa hivi ndio Miss Tanzania iliyopo mjini. Hayo mengine hayo, yani hayo yashagapita yani. Yaani hayo ni matapisho narudia.
Na Simko tu juzi naye alishapita kweli.
Mimi naenda kugombea Miss Tanzania nimekwambia. Subiri uone.
Nani alienda kuchukua zile fomu kwanza? Ulienda mwenyewe Kagera au?
Mama Mujo. Kagera sienda.
Kagera tulienda, tulijaza mafuta ya kutosha, tukaenda zetu Kagera tukachukua fomu. Na pia before hata kabla tujachukua, kwa hiyo Ebitoke kwanza kufika tu pale kwanza. Sisi ndio tulikuwa na hiyo dhamira tulikuwa na, lakini kufika tu pale tayari watu wakaanza kushangilia misi misi, tukasema mule mule, yani kitu kwenye reli, kitu ndani ya box. Kwa hiyo sisi tukaenda moja kwa moja tukachukua form tukazisubmit, basi yeah.
Bana, tunaye Miss Tanzania 2020, tunaye Miss Kagera. Yeah, bana sasa Miss World.
Yep, Miss World 2020.
Wacha.
Yes.
Ringa mama.
Nalinga mimi mzuri. I'm cute.
Unahisi utashinda kweli wewe Ebitoke Miss Tanzania?
Why not? Why not? Subiri na uone, I'll prove to everyone that I can. I can do anything in this world. Nothing is possible. Everything is yes.
Uko vizuri.
Thank you.
Bana, tumepiga story na Ebitoke lakini pia brother yake Ebitoke, mengi sana umeyasikia. Miss Tanzania 2020, Miss Kagera 2020, Miss World Ebitoke mwenyewe. Bana, hii ni Carrymastory. Asante sana kwa jamaa yetu ambao pia umetufuatilia vizuri sana kwenye YouTube channel yetu. Behind the camera mshikaji wetu Brotherhood, umetisha sana. Mimi ni Roger, Instagram andika Roger Mastory. Tisha sana pamoja.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.